Kazi inaendelea mwananchi, kikosi kimerudi mzigoni, na kipi kinajiri ndani ya kikosi chetu? Meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe anakuja kutujuza mengi kuhusiana na kikosi chetu. Salamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Nikupongeze, unanawiri.
Asante kaka.
Mbona umeifikiria?
Alifikia silikuwa namtazama wile, naangalia nuru ambayo yuko nayo.
Okay. Kijana ana nuru sasa hivi.
Nuru.
Basi nuru hii iendelee kuwepo kwa watu wote ambao wanafuatilia Yanga TV.
Mwangalie vizuri wile, nywele za hapa kama zimetoka hivi.
Na nuru ndio inaanza kupoteaga hivyo hivyo. Vichache vinaanza kusogea sogea bwana.
Niambie bwana.
Tupo hapa mazoezini na mambo yanaendelea. Sisi tunatazama kama kikosi kina train, lakini taarifa za kikosi hichi unazo wewe ndugu yangu.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana, tumerejea kwenye mazoezi yetu na maandalizi hapa ni kuelekea mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na nitumie fursa hii ya Alwatan kwa taarifu wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na kutaarifu umma kwa ujumla.
Naam.
Kama kuna timu ilithibitisha kushiriki Kombe la Mapinduzi ikiwa inasikia tu story kwamba Yanga haitakuja na yenyewe ikakimbilia Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi, niko hapa kuwaambia kwa sauti ya upole kabisa, imekula kwao, kwa sababu uongozi wa klabu ya Young Africans unathibitisha kushiriki Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2026.
Kula kwao.
Timu yetu hii unaiona hapa yote plus wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye dirisha dogo watasafiri kutoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 3 kuelekea Zanzibar inshallah.
Tarehe 3
Alafu tarehe 4 tunakwenda kucheza na KVZ ambao tumeangalia mechi yao, wametoka sare ya 1-1 na TRA.
inshallah.
Kwa hiyo tutaanza na KVZ tarehe 4, alafu tarehe 6 inshallah Bwana Mwandambo atakutana na waajiri wake wa zamani.
KVZ. Ulisema Mwandambo.
Mwandambo tunaye hapa, Emmanuel Mwandambo, tumemtoa TRA.
Okay. Yupo hapa Young Africans, sawa.
Kwa hiyo atakwenda kucheza na waajiri wake tarehe 6. Kwa hiyo dhamira yetu kwenda kushiriki Kombe la Mapinduzi pamoja na yote kupendesha mashindano, sio kufanyaje kufanyaje, lakini tunataka tuinue. Tunataka tuinue lile kombe. Kwa hiyo tutakwenda kombe jipya, yes, tutakwenda kupambana 100%.
Alafu naona kama ile kombe jipya hivi linapokuwa
Mwenyezi Mungu atujalia tuweze kupata ubingwa huu wa Kombe la Mapinduzi.
inshallah.
Muda mrefu hatujachukua, Tumechukua muungano mwaka jana, mwaka huu tuna Mapinduzi hapa.
Yeah.
Inshallah tukalipitie.
Inshallah.
Na Yanga imeenea ya kutugia kombe, si unaiona?
Ipo. Ipo.
Umeona jeshi kwasi ya tola yao. Umeona jeshi?
Anaambamba nao tu muda wote.
Jeshi unamuona? New Amaan Complex hapo, jeshi linarudi hapo. Sasa ile pichi ile ya New Amaan, ndio maana mimi niliwaambia watu wa Alwatan, mashindano haya ya Mapinduzi, Singida ameshacheza, sijui TRA kacheza, Mwembe sijui Fuoni amecheza, sijui timu inaitwa imecheza, lakini msisimko, excitement, ubora wa mashindano, ufunguzi wa mashindano ni tarehe ngapi? Tarehe 4, ambako Young Africans Sports Club itakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza.
Nne, okay.
Yaani tunatua Zanzibar, tuna Kwasi ya Tola ya Ujeshi, tuna Shadrack Boka. Hapa tuna Butwale Bumsheri au kwa mwalimu atachagua. Tuna Frank Assinki.
Frank Chuma Asink, Frank Chuma Asink, Asink, yeah.
Frank Chuma Assinki yuko hapo. Tuna Aziz Andabwile, tuna Ninju yuko hapo kwenye ukuta.
Yuko hapo.
Alafu katikati pale tuna mafundi kama wote katikati pale. Kwanza tuna mchezaji wetu
Kifua friji.
kulia tuna mchezaji wetu tena
Mwingine huyo. Left footer, right footer.
yupo yupo, angalia mguu yupo yupo yupo.
Nimemjua.
Tuna wachezaji ambao full tutakuwa nao Zanzibar, na Mungu akijalia kheri.
Inshallah. Inshallah.
Na hii sio kheri kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wetu wako timu za taifa huko.
Naam.
Kwa hiyo ikitokea wametolewa mapema,
Dube tayari.
Dube tayari kwenye ndege anatakiwa arudi.
Arudi.
Mapinduzi hiyo. Kwa hiyo na wengine ambao wako timu ya taifa ya Tanzania, wako na timu nyingine mbalimbali pale, wakitolewa tu kwenye ndege
Okay.
Dar es Salaam tunaondoka.
Kwenye ndege.
Tuondoke. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni tunafuatilia michuano. Leo Jumaa ngapi leo?
Leo ni Jumanne.
Jumanne inshallah. Kuna players wetu wanacheza leo.
Leo.
Leo. Kuna wachezaji wetu leo wanacheza dhidi ya Tunisia, kuna dhidi ya Nigeria, kuna dhidi ya nani?
Kwenye timu zao za taifa.
Wachezaji wengi.
Kundi moja.
Wachezaji wengi wanacheza leo. Wachezaji wengi sana wanacheza leo. Na tunafuatilia hizo mechi kwa karibu.
Okay.
Wakitolewa tu kwenye ndege Zanzibar, Mapinduzi Cup kwenda kupigika.
Ali tumeshatangaza mchezaji mmoja mpaka sasa hivi.
Emmanuel
Hilo linapowashinda kwa hiyo watalitamka tu vyovyote.
Mwandambo, Manengo yupo hapa Manengo.
Mwandambo pia fresh. Tumemtambulisha yeye peke yake. Dirisha la usajili linafunguliwa Januari, bila shaka Januari 1.
Ya mosi ya.
Januari 1. Young Africans vipi kwenye dirisha la usajili? Watu wanasoma sana.
Tushafunga sisi.
Tushafunga?
Tushafunga dirisha. Hili ujue sio dirisha la mbwembwe hili. Nimeona mdogo wangu Said Masanza amepost kitu fakafuta kwamba eti Yanga tumeshasajili wachezaji wa tatu mpaka wa nne sasa hivi. Amesahau kwamba taarifa zake tunazo na yeye. Mpaka sasa hivi timu yao imesajili wachezaji 11 wapya. Ni tofauti sasa, sisi tunaboresha timu, wao wanakwenda kujenga timu. Sisi tunaboresha timu yetu na tunaamini maboresho ambayo yanafanyika yatakwenda kuwa na impact positive kwenye timu yetu inshallah.
Kujenga timu. Inshallah, inshallah. Mwisho kesho kuna mtu? Maana yake huyu tumemtambulisha jana. Lini tena tunashusha chuma kingine?
Leo tumepumzika inshallah. Tuweke mtu kesho.
Inshallah. Au tusubiri tumtambulishe Zanzibar.
Basi hilo nilikuwa na hamu tambulishe mtu mmoja Zanzibar. Nilikuwa na hamu kweli hiyo.
Zanzibar.
Na nitaangalia, nitaangalia kama sio kesho basi watu wawe makini na tarehe 3 siku tunaondoka.
Kuna
Nashangaa mtu mmoja kama nahodha hivi kumbe ndio sasa sina kodi. Nitakupa mtu pale mbele, utaona tu video inapita, huu nahodha nini huyu? Kumbe ndio chuma kipya hicho. Kwa watu wawe makini na video za ile. Wawe makini sana.
Wawe makini. Kuna wakati ulikuwa ukizungumza ukasema kwa taarifa yetu ya kwenda Zanzibar, bila shaka kila Mzanzibari atakuwa amefurahi.
Wamefurahi kabisa.
Lipi jukumu la Wazanzibari sasa timu inakwenda kule?
Kwanza najua Tanzania nzima sasa hivi imeimiss timu inaitwa Yanga kuona ikicheza. Kuna mlipuko hapa magonjwa mafua ukifuatilia, kuna kifua kidogo, watu wanapata pata homa, hata jua limekuwa kali sana kwa sababu Young Africans Sports Club haijaonekana.
Naam.
Wanasema kiburudisho cha taifa ambacho kinakata kiu ya kila mtu. Ukiona Yanga unasikia raha, ndio?
Raha zilikuwa mno.
Hata kama jua linakuwa kali, jua linapoa, Yanga ikiwa inacheza mtu unaitazama. Kwa hiyo Wazanzibari wamepata fursa ya kuiona Yanga kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Naam.
Imagine una fursa ya kuiona Yanga baada ya muda mrefu, alafu unapata fursa ya kumuona Kouassi Attohoula Yao Yao Jeshi kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Atola yao
Ni bahati kubwa, na tarehe 4 tunaamini uwanja wa New Amaan Complex utaenda kujaa kwa sababu timu kubwa inakwenda kuzindua sasa. Wewe utaamini maneno yangu, tunathibitisha leo tunakwenda kuzindua mashindano ya Mapinduzi inshallah.
Aha, tunakwenda kuzindua mashindano. Okay. Mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu.
Ushajiandaa na safari?
Mimi nishajiandaa. Bwana, mimi nikutakia kila la heri wewe ambaye unatazama. Endelea kufuatilia Yanga TV, hapa ndio sehemu pekee ambapo unatakiwa kuwa karibu kwa sababu habari zote unazipata hapa. Alwatan Abdulaziz Kipanduka, that's my name. Behind the camera ni William Harrison Shemoka mwenye nuru.